Baada ya mbunge wa Sirisia John Waluke kudai kuwa gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka hajatekeleza maendeleo, gavana huyo amejitokeza kupuuzilia mbali tetesi hizo akisema mbunge huyo hajafanya utafiti wake vyema. Mwanahabari wetu Robert Wanyonyi na mengi kuhusiana na taarifa hii.
Kuulizana maswali kati ya viongozi wawili hatimaye kimechochea mjadala mkali katika kaunti ya Bungoma. Wahusika wakuu wakiwa mbunge wa Sirisia Meja John Waluke Koi na gavana wa Bungoma Kenneth Makelo Lusaka. Wa kwanza kurusha mshale fuani alikuwa Waluke na usemi huu.
Nini watapata, wataenda wapi? Wajukuu yako wataenda wapi? Watoto wetu wataenda wapi? Na wanafurahia ground hii ndio ground yao. Kwani tuko na kaunti mbili? Si ni moja tu? Lakini imeibiwa, imefagiliwa. Wanashikilia kwa kasi ya national government. Ile sisi tunafanya, unakuta amejiweka hapo. Kama maji. Maji Mtiembu kaunti ililima maji kwake nyumbani. Maji hiyo anahusia mwananchi. Kama maji ilichimbwa Sirisia na county government, maji anahusia wananchi. Hii ni takataka wa watu wa hizi, mimi hapana taka hii.
Meja huyo mstaafu anadai gavana Lusaka na utawala wake wamefeli katika utendakazi wao kwa wananchi wa kaunti ya Bungoma. Waluke anaendelea kumshutumu Lusaka kwa kujiwekelea utendakazi wa miradi ya serikali ya kitaifa kama vile barabara ya Misikhu na Itiri Brigedia, uwanja wa michezo wa Masinde Muliro na miradi mingineyo ya serikali ya kitaifa ambayo Waluke alimshambulia Lusaka kwa kuitaja kama miradi ya serikali yake.
Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wenyewe unawahusia maji na riki ile imechimba ni ya mwananchi. Nimepita hata hapa Korani. Ile maji nilichenga na CDF, MCA amechenga visoko, visoko, visoko ati ya maji. Unachenga ya mama yako. Wewe utalima ni maji ambayo imelimwa na county government. Imelimwa na kama ile imelimwa na CDF na mimi. Tulichenga milioni 21 tukichenga maji.
Hata hivyo, kabla ya kuku kumeza punje, Lusaka alijitokeza kujitetea na kumjibu Waluke kwa madai yake.
Nimeshituka sana niliposikia Mheshimiwa Waluke ambaye kufikia jana nilikuwa nimemheshimu sana. Lakini yale matamshi nilisikia akitoa uongo kwangu na administration yangu, nilishituka sana. Kwa sababu wakati mwingine, wakati ya campaign, alisimama akasema, oh, ati bibi yangu ndiye alisupply mambo ya wheelbarrow. Nilipomuuliza akasema ati hiyo ilikuwa ni siasa.
Lusaka alimtaja Waluke kama kiongozi asiye na upeo wa ufahamu mzuri wa mambo. Kuhusu madai ya matumizi mabaya ya fedha za kaunti ya Bungoma, Lusaka alijieleza.
Amesema ati hakuna maendeleo imeendelea katika kaunti ya Bungoma. Nataka nimkumbushe, mimi ndiye nilikuwa governor wa kwanza kaunti hii. Structures zote ambazo hata Mheshimiwa Wangamati alikuja kuchukulia, mimi ndio niliweka. Mambo ya bendera, mambo ya seal, mambo ya coat of arms ndio tulifanya. Hiyo barabara inaitwa Lusaka Road, ilikuwa ni barabara ya kupitwa na ng'ombe, tukaweka lami.
Aidha, Gavana Lusaka alijitenga na madai ya ubadhirifu wa pesa za umma akisema kuwa historia juu ya suala hilo kati yake na Waluke inajulikana bayana hata miongoni mwa macho ya Wakenya na walimwengu.
Sasa mimi niwaulize, ukisema mimi ni mfisadi, mimi na Mheshimiwa Waluke tukiwekwa hapa, uulize Wakenya nani mfisadi, jibu iko wazi, inajulikana. Sasa tusianze kuingilia watu kwa masuala ambayo mimi I'm nobody, sina vita na mtu. Mimi watu wa Bungoma wanajua, watu wa Kenya wanajua mimi ni mtu ambaye nachapa kazi.
Gavana huyo vilevile alimtaka Waluke kutomharibia jina na badala yake awasilishe madai yake mbele ya vyombo vya dola husika.
Pesa zile tumepeana kule 24 million kwa kila ward inafanya kazi na wananchi wanaweza kuona mambo ya maji inaendelea, kuna ng'ombe zinapeanwa, kuna barabara zimetengenezwa over 300 kilometers. Usifikirie wewe peke yake ndio unafanya kazi katika kaunti hii. Najua nia yako ni kuniharibia jina katika kaunti hii, jina yako ni kuniharibia jina kwa wakubwa wengine, sijui ndio upate nini, lakini nataka nikuombe tu tafadhali, wewe fanya kazi yako, watu wa Sirisia wamekupatia kazi, wafanyie kazi. Mimi nitaendelea kufanyia watu wa Bungoma kazi. Na mambo ya kwanza kuniingilia kusema sijui kandarasi gani, kama kuna shida na kandarasi yoyote, mheshimiwa, nakuomba uende, kuna EACC, kuna DCI, kuna vitengo ambavyo vinalipwa Kufanya utafiti, upeleke huko tukuje tushikwe kama sisi tumefanya ufisadi. Lakini mimi nasema tangu nianze kufanya kazi sijawahi kushtakiwa kwa ufisadi wowote mahali popote. My record is very clean and everybody knows.
Hata hivyo, wananchi wa kaunti ya Bungoma nao walikuwa na kauli tofauti wakati runinga hii ilipotafuta maoni yao.
Mimi ningependa kuadvise Mheshimiwa Gavana wetu Lusaka asikuwe angekuwa na haraka ya kujibishana na Mheshimiwa Waluke, kwa sababu hata vile mimi najua ile kesi Waluke ako nayo ni vile alitumiwa tu, alimtumia tu ndio akapatikana na hiyo kesi. Lakini hiyo pesa mimi najua iko tu na bwenyenye wa hii Kenya ndio alikula hiyo pesa.
Kwa upande wangu, kati ya Waluke na Governor Lusaka ni watu ambao wanaweza itana kwa ofisi ama kwa room yoyote ama kwa hoteli wakajadili mambo yao, kwa sababu hii ni kaunti moja. Lusaka ni governor, Waluke ni mbunge. Sasa kati ya hiyo maneno wako na ofisi yenye wanaweza kaa wakajadili kuhusu maneno ya kaunti, si kuenda kwa umati wa watu na kuanza kujibishana ovyo ovyo yenu, ni kama kuvuana manguo, mnaacha mwenzako akiwa uchi na ni nyinyi ni watu wa nyumba moja.
Yote 9, 10 ni kwamba kwa sasa mpira umepigiwa kipenga cha katikati, huku matokeo ya awali katika mechi hii yakisalia 1-1. Ni nani anasema ukweli? Kwa mtazamo wa Dira ya Tandao, mimi ni Robert Wanyonyi.